Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa uweza wake na utukufu wake anaozidi kuonyesha mbele ya macho yangu, kuyatenda mbele ya macho yangu. Ilikuwa ni vita ya Alhamisi usiku wakati tulipoingia kwenye maombi ya vita kwa ajili ya kuweza kuipigania dunia. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniwekea mkono kichwani, nilipata neema ya kuweza kusafiri katika ulimwengu wa roho na kuelekea kuzimu, kuona Mfalme Zumaridi amenifunulia mambo ambayo shetani ameyaweka juu ya dunia. Baada ya kuwa tumetembea sehemu mbalimbali na tofauti tofauti, tukiwa tupo kuzimu pamoja na Mfalme Zumaridi, kuna sehemu ambapo tulipoweza kufika, Mfalme Zumaridi akawa ameniambia nisubiri hapo, akawa ameondoka katika ulimwengu wa roho. Wakati huo tulikuwa tupo kuzimu, na nilikuwa nikiyashuhudia katika ulimwengu wa roho wakati tulipokuwa vitani. Aliposema nisubirie na kuja, alitoka kwa muda mfupi, alirudi akiwa amemshikilia tembo mkubwa sana. Baada ya kuwa amekuja na huyo tembo mpaka pale mbele yangu, akasema huyu ni shetani, ila yupo katika hili umbo la tembo, kwa kuna mambo ambayo inatakiwa ayaseme. Sasa akawa kuna mambo ambayo alikuwa akiyaelezea pale. Baada ya hapo tulianza kuzunguka huku tukivunja. Mfalme Zumaridi alimwamrisha shetani kwa umbo lile la tembo ambalo alilokuwa nalo kuweza kuvunja na kutoa maagano aliyoweka katika dunia, kwa sababu yeye ndiye aliyaweka huku akimwambia ndio umeyaweka, kwa hiyo inatakiwa yatoe. Baada ya kuwa tumeendelea hivyo kwa muda, tulifika sehemu palikuwa na msitu mkubwa pamoja na nyasi nyingi. Tukawa tumekaa pale ikiwa kama ni kupumzika. Lakini wakati tumekaa pale, mkono wangu wa kushoto alikuwa amekaa shetani kwa umbo la tembo ambalo ni Mfalme Zumaridi pale kumuona, na mkono wangu wa kulia alikuwa ameketi Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo Mfalme Zumaridi alianza kusema kuwa watu wengi na watumishi wengi katika kanisa langu wamekuwa wakija kuzimu, nimekuwa nikiwapatia neema mimi Mungu ya kuja kuzimu na kuwafunulia mambo mbalimbali ambayo shetani ameyafanya juu ya dunia na juu ya wanadamu. Na wengine nimewapatia neema ya kuweza kumuona shetani kwa maumbo tofauti tofauti. Lakini mtu anapokuja huku kuzimu, mwisho wa siku anakuja anasahau na kujiona huo uweza kama amejipa yeye mwenyewe. Lakini wakati huo kiumbe ambacho anachopambana nacho ni kiumbe chenye nguvu za ajabu. Bila neema yangu mimi hakuna ambaye angeweza kukiona na akastahimili kuishi, kwani wote mngekuwa mmeshakufa ambao mmebahatika kumuona shetani. Baada ya kuwa amesema hivyo, akawa amesema kuwa na wengine unakuta kupitia hivyo mtu anajisahau na kujiona kama vile ndo amejiwezesha, na wengine ukutaji wananiasi mimi Mungu, wengine kunisema vibaya, na wakati huo mimi kama ni kalama ndio niliyoiweka ndani yao. Akawa amesema ngoja nikuonyeshe mfano. Baada ya kuwa amesema ngoja nikuonyeshe mfano, alipotea. Baada ya kuwa amepotea katika lile eneo, nilibakia nikiwa nimekaa mimi na mkono wangu wa kushoto alikuwa amekaa shetani kwa lile umbo la tembo. Pale pale nilihisi kuishiwa nguvu na mavazi ya chuma na moto na silaha ambazo Mfalme Zumaridi alikuwa ameweza kunivika wakati tulipokuwa tukipambana vitani, yote yaliweza kutoka ndani ya mwili ambao ndani ya mwili wangu. Baada ya kuwa ametoka pale pale, hadi nikajihisi nimekuwa mwepesi. Wakati huo tupo kuzimu. Baada ya kuwa nimejihisi nimekuwa mwepesi, shetani kwa lile umbo la tembo ambalo nilokuwa nalo, kutumia mguu wake wa mbele aliweza kunipiga kofi la mdomoni. Pale pale baada ya kuwa amenipiga nilipoteza kwa baada ya kuwa amenipiga pale nilipoteza ufahamu pale pale. Baada ya kuwa nimepoteza ufahamu, wakati huo ni katika ulimwengu wa roho na tulikuwa tupo kuzimu. Sikuweza kujua niko wapi na sikuweza kujua ni kitu gani kinaendelea baada ya kuwa nimeweza kupigwa lile kofi. Ulipita muda mrefu sana nikiwa sijitambui na sijui ni kitu gani kinachoendelea. Baada ya muda mfupi nilihisi mwili wangu, yaani nilihisi ufahamu kuwa unarudi ndani ya mwili wangu na nguvu zikawa zinarejea tena ndani ya mwili wangu. Wakati huo tupo kuzimu, wakati nayashuhudia haya. Baada ya kuwa nimepata ufahamu, nimefumbua macho, nilimuona ni Mfalme Zumaridi ndiye aliyekuwa ameniwekea mkono kichwani katika ulimwengu wa roho na ndiye aliyekuwa ananirudishia nguvu zangu nilizokuwa nazo katika ulimwengu wa roho na yale mavazi aliyokuwa amenivika wakati tulipokuwa vitani katika vita ya kuipigania dunia. Baada ya kuwa amenirudishia nguvu na nimepata ufahamu, bado tuko kuzimu, aliweza kuniambia kuwa chukua hiki hapa, ila hapa kipande cha jino lako. Sasa baada ya kuwa ameniambia chukua kipande cha jino Langu la wapi? Kwa sababu wakati nilipopigwa nilipoteza ufahamu, sikuweza kutambua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea pale. Baada ya kuwa amesema vile, ndipo nilipoanza kujikagua. Wakati huo bado tupo katika ulimwengu wa roho, ndipo nikagundua kuwa sina, yaani sehemu ya jino langu halipo. Akawa amenikabidhi kipande cha jino katika mkono wangu. Baada ya kuwa amenikabidhi kipande cha jino katika mkono wangu, tukawa tumeendelea na vita. Ila baada ya muda vita ikiwa imeisha, na Mfalme Zumaridi akawa amesema kuwa tunaweza tukarudi duniani. Sasa baada ya kuwa ameweza kutufungua na kusema kuwa rudini, mimi binafsi ufahamu nilikuwa nao na kumbukumbu za kujua kuwa nimetoka wapi na ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Kwa moja kwa moja, baada ya kuwa nimerudi katika mwili wangu, nilianza kujikagua cha kwanza kinywani. Baada ya kuwa nimejikagua, ndipo nikagundua kuwa sehemu ya jino langu halipo, lipo kipande, ndio libakia nusu. Na kujiangalia katika kiganja changu cha kushoto ambapo Mfalme Zumaridi aliweza kunipatia kipande cha jino, niliweza kukikuta kipande kipo katika mkono wangu. Nilishangaa sana wakati haya yote nilikuwa nikiona ni katika ulimwengu wa roho, lakini Mfalme Zumaridi kwa neema yake aliweza kudhihirisha utukufu wake. Wakati ametoka katika ulimwengu wa roho, nikaja nikajikuta katika mwili, ndivyo ilivyo kuwa sehemu ya jino langu halipo, na kile kipande alichonipea kuzimu nikaja kukikuta katika mkono wangu. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi, namuomba tu kupitia kuiona matendo yake anipe neema ya kuweza kuulisi ufalme wake, na mimi siku moja nikafurahia katika jiji lake. Sifa na utukufu virudi kwake.
Waonyeshe jino.
Na kipande cha jino ambacho nilichoweza kutoka nacho kule ni hichi hapa, na sehemu ambapo kilipoweza kutoka ni hapa.